Sa mnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu.
Kaima! Dajojo! Kakaima!
Salma, kuna nini tena jamani? Mbona makelele?
Naomba unisaidie na vitu vingi, siwezi kubeba kwa pamoja.
Sasa unashindwa kuingia navyo, umekuja navyo vipi? Au ndo paa umeishia mlangoni?
Nimeletwa na boda. Sasa kanileta mpaka hapa. Ndani kaniambia niingize mwenyewe.
Sasa Salma, ndugu wangu, unajiendekeza. Hivyo ukaweza kubeba ndoo kubwa ya maji ukashindwa kubeba hiki kimzigo?
Nimetoka kliniki Kakaima. Si unaona kadi? Nimeambiwa nisifanye kazi ngumu sana na nisibebe vitu vizito. Maana mimba bado changa, kwa hiyo inaweza kutoka.
Salma, hongera. Tena hongera sana mdogo wangu. Umetoka kliniki leo? Haya, umeenda na nani kwa kliniki na si wote umetuacha hapa?
Nimeenda peke yangu.
Na hii mizigo yote umetoa?
Humu kuna vyakula nimeshauriwa nitumie. Ndio nimetoka kununua hapa. Tunajua tena Kakaima mimba yangu bado changa. Kwa hiyo mtoto anahitaji lishe.
Hey, yani mdogo wangu umebaluza kama wakishua. Hujataka unyonge, umenunua lishe fulu. Au mama mtoto umemjua anafanya mipango?
Ah, Kakaima bwana, hebu acha mambo yako. Mimi natumia pesa zangu mwenyewe kumkuza mwanangu. Naomba nisaidie kubeba hii mizigo.
Hey, wallahi Salma we kiboko. Yaani mdogo wangu wewe umejua kuyapamba leo mambo. Eh? Kwanza umenifurahisha kwa kwenda kliniki moya. Pili ulichonifurahisha haya makusanyo kwa ajili ya mwanao. Au huyo mwana hapo akija kuzaliwa ndugu yangu kilo zake kuanzia 45 kwenda juu. Maana iko sio kizazi finyu tena. Litatoka nene hilo. Maana uko kwenye kuongezewa tena mita 100. Hey, we maua yako eh. Yaani hapo umecheza kama Pele. Awe ngoja niingize hivi vitu ndani. Kweli umechoka kwa furushi hili. Wewe umechoka. Nyanyuka basi na wewe uingie ndani. Au na wewe mpaka nikubebe? Eh?
Ah, Kakaima mimi nimechoka, wewe beba tu.
Ah, jamani wenye mimba kiboko jamani. Ka!
Wenge, mambo.
Poa.
Naona uko busy, afu unaonekana una mawazo.
Ah. We acha tu. Hapa naelekea zangu ofisi ya kijiji kuonana na mwenyekiti.
Kuna tatizo?
Yaani jua haonekani na sijui yuko wapi. Yaani namtafuta sana.
Kwani mara mwisho alikuwa wapi?
Alikuwa na kesi ofisini kwa mwenyekiti. Sasa baada ya hapo hakurudi tena nyumbani. Namuuliza mwenyekiti hatoi majibu ya kutosha. Yaani nimechanganyikiwa sana.
Mungu wangu. Sasa itakuwaje jamani?
Sijui. Na sasa hivi naenda tena kujaribu bahati yangu. Anaweza kaniambia wapi alipo Joe.
Mimi naogopa kijiji bila kuwa na Joe. Sasa itakuwaje kama mwenyekiti atakuwa amemfanya kitu kibaya?
Sitokubaliana na hiko kitu. Na kamwe sisubutu kujaribu kufanya hivyo. Asije akandharau kwa sababu mimi ni mdogo. Mimi naweza kufanya mambo makubwa na atashangaa.
Malkia wa bonde la Mzee Toni, nimekumisi sana mpenzi wangu.
Nimekumisi pia abi wangu.
Da, hakuna kipindi kigumu nachopitia kama hiki. Kuwa mbali na wewe, eh? Na pia kujifanya kama dada yangu.
Wewe acha tu. Yaani nilimisi sana kukaa na wewe babangu.
Ehe, niambie. Na hiyo bahasha ni ya nini?
Leo amekuja tajiri alitupatia ule mchongo. Alisema ameenda kuonana na mwenyekiti. Mambo yote yameenda sawa. Kwa hiyo aliniita ili kunipatia pesa ya kazi tuliyoifanya. Ndio hizi zipo kwenye hii bahasha.
We, kwa hiyo yule mwanajeshi kapotezwa?
Mpaka tunapewa pesa, maana yake washajiridhisha kwamba kila kitu kimeenda sawa.
Hapo sawa. Kwa hiyo hatujifichi tena na penzi linaendelea kama zamani.
Ni wewe tu baba mtu wangu. Uhuru ni wa kwetu kwa sasa.
Wacha we. Ndio maana nakupendaga. Nakupenda sana Fei wangu.
Mwenyekiti, Wenge yuko hapo nje, alikuwa anaomba ruhusa kuonana na wewe.
Je, kwanza sina muda wa kuzungumza na watoto kwa sababu hii ni ofisi na sio darasa la chekechea. Na pili, kaa chini kwanza nikutanue akili kidogo.
Sawa mwenyekiti.
Unajua je, uongozi ni mgumu sana. Kuna kupingwa, kutukanwa na kuchafuliwa sifa. Na ukikosea unaweza kwenda hata jela au kunyongwa. Lakini unajua kwa nini viongozi bado wanagombea na kupambania nafasi zao?
Hapana mwenyekiti.
Ni kwa sababu ya pesa, nguvu na heshima. Kila mtu kwenye maisha yake anahitaji hivyo vitu vitatu: money, power, respect.
Wewe unaenda wapi? Na ndio kwanza umeamka asubuhi lakini hutaki hata kunisalimia.
Nipo nje naenda kupunga upepo.
Hebu nisikilize. Nimeamka asubuhi nimeenda kuchukua mzigo wa nazi. Lakini nimeshindwa kwenda kuuza kwa baada ya kuona nguo zangu zote chafu. Nimeanza kufua hapo, bahati nzuri amekuja disheni ameanza kunisaidia kufua.
He? Kwa hiyo unanilingishia? Dishani amekuja kukufulia wewe nguo au?
Nisikilize pointi yangu. Mimi sijatoka kwenda kuuza nazi mpaka saa hizi kwa sababu Salma ametoka kliniki na ameniomba nimtengenezee chakula alichoelekezwa kwa kliniki. Hivyo ungekuwa umeamka mapema si ungemtengenezea mwenzako? Lakini bado unapita bila salamu. Sasa nisikilize Jojo. Wewe endeleza mashindano yako ya kununa. Na mimi sitoki kwenda kufanya biashara, afu tuone kisha humu ndani tutakula nini.
Mimi nimwandalie Salma chakula kwani mimi ndo nimempa mimba? Kaka Ima, kama wewe umeamua kumhangaikia Salma, basi muhangaikie wewe mwenyewe. Yaani mimi sitaki kabisa kusumbuliwa. Alafu si amekuja hapa nimemsikia mnaongea amekuja na kifurushi cha chakula. Labda iko mwenzangu ndio kinachokuzuzua.
Kwa hiyo mimi nimemhangaikia hapa kumwandalia chakula, mimi ndio nilimtia mimba. Wewe Jojo, mko mstaarabu hata kidogo jamani. Hatujamchangia hata mia kwenye lishe yake. Lakini mtoto watu kajikaza mpaka kanunua lishe. Lakini kumwandalia tu bado unamkia roho mbaya.
Anunue lishe wapi? Ana hela huyo? Mdogo wako kashapata mpenzi sasa kama hujui. Na ndio anamgharamikia vitu vyote hivyo. Wewe unafikiri kununua lishe masihala eh?
Na hivyo vitu vyote vitatu huwezi kuvipata bila kukaza msuli. Na kuna muda inahitajika hata kafara ya damu. Leo kijiji hakina mpinzani. Si kwa sababu Mzee Mbonde hayupo. Na kilichomuondoa Mzee Mbonde ni nini? Ni Mungu.
Mwenyekiti, punguza sauti, hapa ni ofisini na hapo nje kuna watu pia.
Je, huruma sio malezi. Hivi vitoto kama wakina Wenge sio wa kucheka nao, kwa sababu sio kitu chochote kwenye dunia hii. Yaani kwa kifupi hawajui chochote kuhusiana na maisha. Na kuanzia sasa hivi peleka bakora kama mwanzo. Hii ofisi wasiisogelee kama banda la video.
Sawa mwenyekiti, lakini punguza hasira, kila kitu kitakuwa sawa.
Unakumbuka uliniambia huenda Mjuba na Mama Simba wanakihitaji hiki kiti? Yaani najuta kwa nini sikufahamu mapema. Ila leo Mjuba kanithibitishia kuna mpango wanaofanya nyuma yangu wa kuniondoa, ila hawaniwezi.
Kwani yeye alipokuja alisemaje?
Mjuba hataki pesa. Na kwa maisha ya Mjuba sio kukataa pesa, ila kutakuwa na kitu kikubwa anakitaka mbele yake. Hivi je, kwa maisha yako unaweza kukataa pesa?
Ah, mwenyekiti, kwa sasa hali imekuwa ni mbaya sana. Na pesa imekuwa kama energy drink. Ukiipata tu uchovu wote unaondoka.
Shika hizo pesa je, ni za kwako. Kuanzia sasa fanya kazi kama ulivyokuwa unafanya mwanzo je. Usije kumwangalia mtu usoni. Yule yeyote unayemuona ananipinga mimi, hakikisha unatumia cheo chako je, mpaka aone kijiji kichungu au ahame kabisa. Na nimeongea na mwekezaji, amesema atanifanikishia mbuzi kurudi uraiani. Yaani nataka moto urudi kama mwanzo, kila mtu amuogope Zuberi kwa sababu hakuna wa kunizuia. Na nataka jioni lipigwe la mgambo, yale mashamba yote wananchi wayaachie, kwa sababu kwa sasa sio mali yao, ni mali ya serikali.
Asante mwenyekiti. Yaani nashukuru sana kiukweli. Na hapo umeniongezea power, najiona kama Superman au Batman.
Roho mbaya tu imekujaa. Mwenzio akijitahidi mpongeze.
Kama unabisha subiri apewe mimba ya pili sasa kaka Ima. Alafu kingine, kama amerudi na kadi, kwenye hilo kadi si wanaandika kama jina ya baba mtoto? Sasa wewe nenda kakagua afu uone nani ameandikwa.
Unavyofikiria atamwandika nani zaidi yangu? Na nilishamwambia.
Ai, kalaga bao na ujinga wako. Akuandike wewe kwani baba mtoto?
Salma. We Salma we.
Wewe unamuita mwenzako kwa nini? Amechoka, amepumzika, amelala, muache.
We mtoto mwanga wewe. Umemtengenezea mwenzio mazingira ya kubeba mimba. Sasa hivi hata kumsaidia hutaki. Uchawi tu ndo mambo unayojua, mtizame macho yake kaka kabwa ghafla. Pumbavu we. Huyu atakuja kupika sumu uzeeni huyu. Kali na loga. Refu, kali naichungulia kesho.
Tangazo, tangazo. Hii ni sauti ya mamlaka kutoka serikali ya kijiji. Wewe ukiwa kama mwanakijiji unatangaziwa kuanzia leo na kuanzia sasa, haipaswi kuendelea na shughuli yoyote ya kilimo katika bonde lile, maana yale ni maeneo ya serikali, na ukikutwa unafanya kilimo ama shughuli yoyote, serikali ya kijiji itakuchukulia hatua kali kwa kukushtaki, kwa kulipa faini ama kwenda jela miaka isiyojulikana. Mimi nakupa tangazo hili mwanakijiji, na likikukuta la kukukuta, mimi simo. Yaani unaweza ukashtakiwa ama kwenda kufungwa kifungo kisichojulikana. Sasa kama mwanakijiji nakushauri kuepusha usumbufu, upaswi kukanyaga katika ardhi zile na kufanya shughuli yoyote ya kilimo. Hili ni tangazo kutoka mamlaka ya serikali ya kijiji. Yaani nasema hivi, wewe kama mwanakijiji inapaswa utekeleze amri ya serikali yako. Mimi kama mtangazaji na kutangazia kwa leo tu, baadaye tusije tukaonana wabaya, tutaonana wabaya.
Samnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu, njoni mniwenzikwe chini. Hicho ndo mnachotamani
Bwana Kijiko, jana tumesikia tangazo lako linalosema kwamba watu wahame pale bondeni na wasitishe kabisa shughuli zao za kilimo.
mi mnyonge hii vita siwezi, siwezi.
Sasa hapo je, kutakuwa kuna fidia ambayo itatolewa kwa wananchi?
Naomba, naomba unilinde, usiniache mwenyezi.
Fidia? Fidia nini wakati serikali inataka maeneo yake? Serikali inapotaka maeneo yake unaanzaje kubisha?
Kidogo nitashukuru ni cha kwangu, usinipite ukawapatia wenzangu.
Ila wakulima walikuwepo pale muda mrefu sana. Sasa kwa nini serikali haikusema?
Usoni na furaha, moyoni ghadhabu.
Wangewalipa fidia ingekuwa kama sehemu ya usumbufu.
Baba, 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 mengine sina
White. Hivi wewe unafikiri kuna pesa za kuchezea za kulipa watu hovyo hovyo?
nihurumie, sijui kesho yangu, utazame na upande wangu,
Sikiliza. Hayo ndo madhara ya kumiliki viwanja bila vipimo.
Hapana bwana Joram, mimi sidhani kama vile viwanja havijapimwa.
nione basi.
Lakini pale unavyoonekana unaotumika ni ubabe tu.
Tatizo lako wewe unajifanya mchambuzi sana kwenye masuala ya kisiasa.
Samnachokitaka nini?
Kaka, kama unataka uongozi, kagombee, achana na masuala ya draft.
Hali yangu majinuni tu, njoni mniwenzikwe chini, hicho ndo mnachotamani
We Kijiko, si kwa nini tukiongea masuala ya serikali iwe kwenye kujenga ama kwenye kurekebisha chochote, wewe lazima utapinga. Hivi unahisi hizo hela ambazo unapewa kwa kupiga hilo la mgambo ndo kila kitu hapa kijijini?
Mi mnyonge, hii vita siwezi, siwezi,
Sasa wewe anatokea wapi? Unasikia wivu mimi nikishika kipaza au?
Hapana.
naomba nilinde, usiniache Mwenyezi, hata kidogo nitashukuru ni cha kwangu, usinipite ukawapatia wenzangu, usoni na furaha, moyoni ghadhabu.
Lakini mambo mengine yanayoendelea hapa kijijini ni ya kuyakemea mapema na sio ya kuyakalia kimya kabisa. Kwa mfano mimi mke wangu kanisimulia kwamba yule mwanajeshi amepotea pasipojulikana. Ukiunganisha unganisha doti na vitu vinavyoendelea hapa kijijini, unahisi ni nani kampoteza?
Afadhali komando limepotea, maana alikuwa analeta dharau sana.
Baba, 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 wengine sina zaidi yako Mungu wangu, nihurumie, sijui kesho yangu, utazame na
Kutwa yuko mtaani, wala kambini haendi. Bora Mungu kasikia kilio changu. Na nimsikie yoyote aseme mwenyekiti kampoteza na uana naye.
Shauri yako.
upande wangu, nione basi.
Kaa ukijua haya mambo yanatembea na zamu yako itafika na wewe atakukuta vile vile.
Ah, wapi wewe? Yatakufika ukijifanya mjuaji. Kila mtu acheze nafasi yake. Mbona yeye mambo yake jeshini watu waingilii?
Samnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu, njoni mniwenzikwe chini, hicho ndo mnachotamani tu. Mi mnyonge, hii vita siwezi, siwezi, naomba naomba unilinde, hicho ndo mnachotamani tu.
Oh. Oh! Kijana wangu Mbuzi, karibu sana.
Mnyonge, hii vita siwezi,
Nimefurahi sana kukuona ni mzima wa afya kijana wangu.
naomba unilinde, usiniache Mwenyezi, hata kidogo
Yaani bila uwepo wako mambo yanaenda taratibu sana. Karibu sana.
Asante sana mwenyekiti.
nitashukuru ni cha kwangu, usinipite ukawapatia wenzangu, usoni na furaha, moyoni ghadhabu.
Mimi nafurahi kwa ulichokifanya. Mpaka kuwa uraiani kwa sasa sina cha kusema kiongozi.
Sawa.
Baba, baba, wengine sina zaidi yako Mungu wangu, nihurumie, sijui kesho yangu, utazame na upande wangu, nione basi,
Sasa kijiji ni cha kwetu. Na kuna watu wanataka watupokonye kijiji chetu. Ila kwa kuwa upo, najua utanisafisha kila kona ya kijiji na kufanya kazi kama zamani ili kila mtu ajue Zuberi ni nani.
Kwa ajili yako mwenyekiti, mimi siwezi kujipangia cha kufanya, ila ni wewe tu.
hicho ndo mnachotamani tu.
Kikubwa nipe majukumu na mimi nifanye kazi.
Mnyonge, hii vita siwezi,
Kazi juu ya kazi.
Hakikisha tunasalia madarakani.
naomba
Mtu yoyote anayetupinga ni halali yetu.
usiniache Mwenyezi, hata kidogo nitashukuru ni cha kwangu, usinipite ukawapatia wenzangu, usoni na furaha, moyoni ghadhabu.
Hakuna kucheka na mpinzani. Yaani ni kama kimbunga, kama upepo, kama tsunami.
Baba, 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 mwengine sina zaidi yako Mungu wangu, nihurumie, sijui kesho yangu, utazame na upande wangu, nione basi.
Ah, nimerudi uraiani na baraka tele. Acha neema zimwagike.
Samnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu, njoni mniwenzikwe chini, hicho ndo mnachotamani tu. Mi mnyonge, hii vita siwezi, siwezi, naomba naomba unilinde, usiniache Mwenyezi, hata kidogo nitashukuru ni cha kwangu, usinipite ukawapatia wenzangu, usoni na furaha, moyoni ghadhabu. Baba, baba, baba,